Unaitwa mfumo wa muda na makusudi. Mfumo wa muda na makusudi. Mfumo namba 3, mfumo wa muda na makusudi. Kradubale radumanda la bahata zetilia. Mfumo wa muda na makusudi. Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili. Mfumo wa muda na makusudi. Aradubalia ratobasetelianda bahata. Ukirudi nyumbani pitia mfumo mmoja mmoja, usome, omba, endelea kudig deep, endelea kudig deep. Raduba. Kuanzia ule mstari wa 25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Nanyi mtajua kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Bwana Yesu asifiwe. The Book of Joel anazungumza kwa habari ya miaka iliyoliwa na tunutu na nzige. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kwenye maisha yetu vikiliwa na muda wa maisha yetu unaliwa. Sawa? Huu ni moja kati ya mfumo ambao adui shetani anautumia katika kutuhakikisha kwamba hatufanikiwi. Anaenda kuvuruga eneo la muda. Na tunaambiwa hapa kuna majeshi yanakula muda. Na moja kati ya majeshi maandiko yanatuambia ni locust, nzige, madumadu. Hao walikuwa wanakula muda wa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ratumanda la basaita. Ametumia lugha ya picha tu anavyotumia hawa wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Zaburi 12, Zaburi 90 mstari wa 12. Kuna maneno Daudi anayeongea hapa, ni maneno ambayo nataka tuyaombe na sisi tumuombe Mungu kama Daudi alivyoomba. Ratupa. Unajua Zaburi pia ni templates za maombi. Nikisema template ni kama wanafunzi walipomwambia Yesu tufundishe kuomba. Kwa kuna vitu unaenda kuangalia kule Daudi aliombaje ili na wewe uombe. Zaburi 90 mstari wa 12, maandiko yanasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kule tumeona kuna wanyama wanakula mida. Alafu Daudi anamwambia Mungu tufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kumbe kuna namna unakuwa na uwezo wa kuzihesabu siku zako. Kumbe kuna siri kubwa sana ukisoma hii Zaburi, yani kwamba Daudi kuna vitu vingi alimuomba Mungu, afu akamwambia, akaja kugundua shida, we don't know how to number our days, hatujui kuzihesabu siku zetu. Kwa akamwambia utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tufundishe kuzihesabu siku zetu. Nataka kila mmoja hapo ulipo muombe Mungu hapo hapo, mwambie Mungu akufundishe kuzihesabu siku zako. Endelea kuomba, mwambie Mungu akufundishe kuzihesabu siku zako. Ratumashatapa. Unapoomba Mungu anaachia hekima isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Unakuwa una uwezo wa kujua kwenye kila nyakati na kila majira ni jambo gani linapaswa kufanyika. Katika kila nyakati na kila majira utakuwa na uwezo wa kudiscern kitu gani cha kufanyika kwenye haya majira. Ratumasiata. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tupe uwezo wa kuhesabu siku zetu, tupe uwezo wa kuhesabu sekunde za maisha yetu, dakika za maisha yetu, masaa ya maisha yetu, tupate kujua katika kila nyakati liko jambo ambalo umeliweka ambalo linapaswa kufanyika, na kama jambo lilo lisilofanyika, muda wa maisha yetu unakuwa umeibiwa. Roho Mtakatifu, tusaidie kutembea kama wana wa Isakari, watu wenye akili, wenye uwezo wa kutambua majira na nyakati, wajua mambo yapasayo Israeli wayatende. Ratumasikataya rabakapalekushakataya. Inua kizazi cha wanafunzi wa sekondari wenye uwezo wa kutambua majira na nyakati. Inua kizazi cha vijana wenye uwezo wa kutambua majira na nyakati, wenye uwezo wa kutambua mambo yapasayo kuyafanya kwenye maisha yao, mambo yapasayo kufanyika kwenye taaluma, yapasayo kufanyika kwenye hayo majira. Ratubashata ratumasia. Thank you Holy Spirit. Ukisoma katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 mstari wa 32. Maandiko yanasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Hawa watu walikuwa na uwezo wa kujua katika wakati huu Israeli wafanye nini. Muda wa maisha yako unaibiwa kwa wewe kufanyeje? Kufanya vitu ambavyo hukupaswa kuvifanya kwenye hivyo huo wakati. Na ndio maana ukiokoka, yani kuonyesha kwamba muda wako hauibiwi, sio kwa wewe kufanya mambo mazuri. Kuna mambo mengine ni mazuri, lakini ukiyafanya muda wa maisha yako unakuwa umeibiwa. Sijui umenielewa? Hekima ya kujua napaswa kufanya nini katika haya majira. Raduba. Na kiongozi wangu mmoja ana bidii sana kwenye uongozi wake. Kuna wakati nikamwambia kiongozi, sikumwambia actually, lakini nilikuwa nimeplani kwamba lazima nije nikae naye niongee naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kadhaa nimwambie, kwa sababu kwenye hizi huduma Mungu anatupa kufanya ndani yake. Usipokuwa makini unaweza ukapoteza muda wako kufanya vitu alafu havijakusaidia chochote wewe mwenyewe binafsi. Huwaga nawaambia watu, watu wanakufuata kiongozi. Kwa kiongozi lazima uone mahali unakokwenda. Kwa ukisha kuwa kiongozi lazima kuwe kuna mahala unaenda. Yani there must be advancement kwako. Kwa unaweza ukawa busy kufanya vitu for an institution. People, they don't follow institution, they follow you. You must understand it. Kwa hiyo niona na juhudi kubwa sana, yani kiasi kwamba ufanyaji kazi wake imekuwa sasa kama kaswita kwake ni kama dini. Yaani anakuwa ni chawa. Sijui umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sijui umenipata mpaka hapo? Lakini personally yeye haoni umuhimu mkubwa sana wa kufanya personal advancement. Kwa lugha nyingine hajui nafasi ambayo Mungu amempa ya uongozi imebeba nini kwenye hayo majira, kwenye maisha yake na kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo muda wa maisha yake unaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uwezo wa kujua pale shule. Waga kuna muda mwingine nawaambiaga watu usifanye tu kitu, lazima ujiulize kina faida gani kwako. Yani you must ask yourself a lot of questions. A lot of questions before you do anything. Yani lazima ujiulize maswali mengi sana. Kwa wakati viongozi wangu waga wananishangaa sana huko. Naweza tukapewa maagizo ya kufanya kitu afu mimi nikakataa, nikamwambia hicho hatufanyi. Hatuna plan hiyo viongozi wa wilaya. Kwa hatufanyi. Kama wanataka kufanya wao wafanye wao, lakini si hatufanyi. Unaweza ukatuelewa namna unavyoweza kutuelewa, lakini we know what we are doing. Bwana Yesu asifiwe. You don't just do things. You can be busy for nothing. Lazima ufanye vitu vinavyokujenga, they build you. Kwa sababu kila muda ambao umepewa na nafasi ambayo Mungu anakupa ni mbegu. Ukiitumia vibaya kesho itakuathiri. Kuna wakati nishai kuambia watu, wewe umepewa nafasi ya kuwa kiongozi wa chuo, ni mwenyekiti wa chuo, ni kiongozi, waziri mkuu, nani. Wewe ukija kuomba ajira sawa sawa na watu wengine, wakati wewe ni mzembe sana. Kwa sababu kwa nafasi yako unakutana na watu wengi sana, unakutana na viongozi wengi. And by the way, mimi nimekutana na mtu alinisimulia, kuna madam mmoja anaitwa Madam Prudence. Alinisimuliaga yeye aliwahi kuwa kiongozi wa shule. Aliwahi kusimulia wakati fulani, aliwahi kuwa kiongozi wa chuo. Kupitia ile position akaja kuchaguliwa this time, ni moja kati ya ameajiriwa, he's employed, ni moja kati ya wakufunzi lecturers. Na sio hivyo tu, kwa sababu anamjua she was a leader, anapewa na vifursa mara kwenye position anapewa. Kwa hiyo alijua kutumia vizuri fursa. One of the things ambavyo Wakristo we are busy for nothing. Yani we don't have objectives kwenye maisha yetu. Yani hata ukiwafuata watu, follow them by objectives. Hii ndio kitu wadada wengi wanapungukiwa. Mimi huwaga napendaga sana kuwastudy wadada. Wadada wanapungukiwa, mnapungukiwa hiki kitu. Following people by objectives. Yaani kuna vitu hata vikiwa vizuri kiasi gani hutaki kuvifanya kwa sababu they don't add a value in your life. Sawa? They don't add value.
In your life. Kwa muda wako unakuwa unaliwa kwa sababu ya vitu ambavyo haviadd value. Mimi nilishajipambanua, mimi ni mtu wa neno. Nikienda kwenye plays mimi, sikwambii usijiunge plays kama uko kwenye plays afu ni mhubiri jiunge, ila mimi kuna vitu I don't do because I have no time to waste kwenye kitu ambacho I'm not called kwenye hilo eneo. Kama naweza nikatia nguvu kwa, unakuwa ni Mkristo una vitu vingi lakini you are non-specific. Yaani ni kama silaha yenyewe ndo bastola, ila kuna wakati ni kama ndo bomu lenyewe. Kuna wakati ndo mshale, usipokuwa makini litakulipukia one day. Sawa? Find, Oyedepo anasema kitu kimoja, find your place and settle in. And settle in. Kuna wakati ukiona kuna watu wanaimba vizuri unatamani ukawe mwimbaji. No, find your place and settle in. Kwa sababu usipokuwa makini, maandiko yanasemaje kwenye Waefeso ile sura ya 4? Msiwe wajinga bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, maana zamani hizi za uovu. Kama wakati unakombolewa, wakati unatekwa. Tumeona wakati unaliwa, lakini pia tunaona wakati unatekwa. Sijui umenielewa? Jua, know what to do, when to do. Na ili ujifunze hivyo lazima uwe na uwezo wa kuzihesabu siku zako. Nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunapanga naye vitu fulani. Kwa nikampigia, nikawa namwambia hiki kitu tutakifanya lini? Akawa anashangaa, mbona kama umeuliza mapema? Nikamwambia hiki kitu tutakifanya lini? When will we do this? Hiki kitu when? Tarehe ngapi? Mwezi huu, okay. And this one akasema mbona, why you asking that question? Nikamwambia mimi bwana, yani muda wa maisha yangu wote ni yani upo calculated. Nikamwambia kwa mfano mwezi ujao timetable zangu tayari ziko full. Ukijifunza kuwa na a wrong time timetable. Niliwahi kumsikia siku moja Pastor Skaka anaongea, nilijifunza kitu kikubwa sana. Akaniambia mimi ukiniita, utakuniita, uniite kabla ya mwezi mmoja, I learned something. Mimi ninapowasikiza wahubiri ndio vitu ambavyo navisikiliza, vile ambavyo wengine hawavisikii mimi ndio navipenda, kwa sababu vinanifundisha siri ya kwa nini mtu yuko pale alipo. Ukijifunza kupanga kwamba huu mwaka, mimi nilijiwekea objectives ninapoingia mwaka 2024 ya maeneo ambayo nilikuwa nataka kumjua Mungu. Mwaka 2024 sikupanga kufanya physical advancement kubwa, ila nilimwambia Mungu kuna maeneo manne nataka nikujue. Eneo la kwanza ni leadership. Nilimwambia nataka nikujue na nikuelewe kwenye uongozi. Na nakuhakikishia knowledge ambayo Mungu amenipa kwenye eneo la leadership, na uhakika naweza nikakaa hata na wabunge nikaongea nao vitu nikawaelekeza. God has taught me many things. Ukimruhusu Mungu akufundishe, mwaka huu Mungu nifundishe hiki, na mwezi huu nifundishe hiki, yani nakuhakikishia he will teach you. Nilimwambia Mungu teach me kwenye eneo la leadership, nikujue in the place of leadership, kwenye eneo la uongozi nikujue, nikuelewe. Mungu akanifundisha thamani ya watu, kanifundisha how to use people. Yani alinifundisha vitu vingi sana, a lot of things, a lot of things, a lot of things. And by the way, vitu vingi hata vinafanyika wilayani havifanyiki kwa sababu eti ninahangaika. Yaani Mungu amejiinulia tu watu wanafanya. Yaani kuna wakati watu waga wanajuaga Justin yuko busy kuzungukia matawi. Mimi nisikuhakikishie wiki hii tu nimezungukia sijui matawi mawili. Mwezi uliopita sijui nimezungukia matawi mangapi, machache sana. Lakini Mungu, there is a way he taught me the ministry of people, the ministry of people. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naomba kwa habari ya leadership. Kwa hiyo unaweka objective katika huduma. Mungu, huu mwaka anatakiwa niwe na uwezo wa kutouch. Nilimwomba Mungu natakiwa niwe na uwezo wa kuwa na influence kwenye vyuo mbalimbali. Yaani kwanza ni advance tu mpaka hapo. Alafu next year atakuja na objectives nyingine. Lakini mwaka huu objective, nakwambia ninapoweka objective kuna wakati nilisahau, lakini Mungu mwenyewe, yani unaweza ukaweka objective mapatano na Mungu ukayasahau. Lakini baadaye wale mnaoandikaga maombi mnaoyaomba, ukikagua madaftari yako unakuja kugundua hiki kitu nilimuomba Mungu na kimetimia hivi, kimetimia hivi, kimetimia hivi, kimetimia hivi. Objectives. Hizi objectives zako ndo zitakwambia unaongea na nani.
Ukimkuta mtu mwenye kitu chako ambacho kipo kwenye objective zako, ukikuta kitu kinachohusiana na hicho, mimi nikikuta mtu sasa hivi anaandaa ibada, I join in kwa sababu I'm in a mission to learn. Sijui umenielewa? Mission to learn. Huwezi ukanikuta nipo nagombea uongozi wa chuo. It is not its time. Sijui umenielewa? Huwezi ukani, yani kuna vitu huwezi ukanikuta nafanya. You can be busy for nothing. Wadada, you must have somewhere you go. Ni wadada wachache ambao wamefika kwenye hatua kama labda hata ni huduma, they have ministry. Wengi wao kazi yao ni kupiga makofi kwenye huduma za wengine. Haitaki kuwa hivyo. You must be going somewhere in this life. Uwe baili kwenye haya maisha hata wa muda. You must be going. Yani eneo lolote ambao you set your foot, kuna kitu unakipata na kuna kitu unachangia na kuna kitu unajifunza. Ah, okay. Yes. Unajua mimi mpaka kufika hapa, watu wengi huwa hawajui siri ya uongozi. Labda niwaambie kitu kimoja. Mungu huwa anachagua viongozi, sawa? Lakini Mungu anapochagua viongozi, bwana, nitolee tu mfano kwenye eneo la uongozi. Mungu anapochagua viongozi, sio kwamba Mungu ndo anakuja kupiga kula. Wanaopigaga kula huwa ni watu, sawa? Lakini pia hata wanaopendekeza majina huwa ni nani? Ni watu, sawa? Na siri niliyokuja kuigundua, ukiwa kiongozi yoyote, kuna namna Mungu anakupa uwezo wa kupima vitu na uwezo hata wa kuwapima watu, sawa? Mimi niligundua mapema sana kwamba kuna vitu vyangu kwa Luis Malole, mwenyekiti mstaafu, sawa? I knew it very early. Sawa? Yaani ninachomshukuru Mungu, I knew it very early. Kwa by any cost nilihakikisha navipata. Kwa maombi ya wilaya mimi nilikuwa sio mtu wa kukosa. Nilikuwa naweza nikakosa joint mass, sio maombi ya wilaya. Kuna the way tu kiongozi ana feel anapokuona wewe kwenye maombi. Sijui umenielewa? Haya, mje kwenye uchaguzi wa wilaya muone kama kuna viongozi ambao hawahudhurii maombi watakuwepo kwenye list hata mmoja. Then you will learn how things happen. Sijui umenielewa eh? Yani you will learn. Yani there is a way. Yani kuna maeneo kama watu wameweza kutembea na wewe kwenye maeneo fulani. Yani kuna namna I don't know what to say. Yani kama watu wameweza, yani kama Yoshua aliweza kutembea na Musa maeneo fulani, kwa hiyo Yoshua automatically alikuwa na uwezo wa kuwasave wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni siri za maisha. Kama unataka kuwa kiongozi ukabahatika kugundua Tulia Ackson ana kitu changu, na ukabahatika kuwa in contact naye, na kuhakikishia hata kwa kumlamba miguu, mlambe tu. Haya maisha haya. Yaani unajua maisha yana siri fulani hivi ambazo ni za kijingajinga sana, lakini ndo zinawavusha watu wengi sana. Hizo zinaitwaga hazina za siri. Mungu alimwambia Koreshi, nitakupa hazina za siri. Hizo ndo zinaitwaga hazina za siri. Yaani hizo uzipati kwa kuwa ni mfanyabiashara mkubwa, ila tu kuna namna tu umebehave Tulia Ackson pale akakaka naye, mara ghafla kuna kamradi kamekuja umepewa tenda, ndio unakuta kuna mtu hajasomea hata udaktari ila ni daktari kwenye hospitali fulani. Sawa? Dunia ina mambo. Au nyinyi ajira za ile shirika la ndege mliona zinatangaza ajira za watu kwenda kuwa air, wanaitwa air hostess sijui wale. Zilitangazwa ila watu waliajiriwa, si ndio hivyo eh? Mifumo. Ukijua huu mfumo utakusaidia sana. Na nilikuja kugundua siri moja, watu wote ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yako, kuna eneo mtakutana tena. Mtu ambaye hamtakuja kuonana kwenye maisha, Mungu huwa hamleti kwenye maisha yako, hata muonani naye. Kwa hiyo kama leo tumeonana na huyu jamaa, kuna eneo tutakuja kuonana tu. I'm telling you, one blaza. Na kuna wale ambao mnaonana alafu kuna, yani sijui nielezaje, kuna kaka mmoja mimi nikiwaga form 2 nilifanyaga mtihani wa NECTA wa form 2 nilifeli. Sasa kufeli Kwangu kunaweza kusiwe kufeli kwako. Nilikuwa mtu wa 22 form 2. Sikuwahi kufanya mtihani mimi nikatoka top 5 in general. Sometimes, yani sijawahi kufanya mtihani nikatoka form 5 nikiwa top 5 nikiwa O level. Most of the time nilikuwa nakuwaga top 5. Nikafanyaga ule mtihani nikawa mtu wa 22 nakumbuka. Ilikuwa ni pre-nectar. Nilipanic, nilisoma mpaka topic za form 3 bila kujua. Kwa kuna brother mmoja niliwahi kumpelekeaga, brother naomba unisomee hili swali. Anacheki topic ya form 3. Na anacheki nilipoweza kusolve. Yaani kuna eneo nimesolve ambalo mpaka yeye anashangaa nimesolve vipi. Na ni topic ya form 3 akanisaidia. You can't imagine yule brother sasa hivi yuko chuoni pale. Ni moja kati ya lecturers. Sijui anafundishaga MD1, sijui ni MD2, ila yuko pale chuoni. Siku moja ameonana na mimi anaambia wenzake, huyu mdogo wangu. Na ametoka kutusimamia mtihani, alitoka kutusimamia mtihani. Kwa jamaa nilipokuwa nampa swali katika ulimwengu wa roho nilikuwa sijui kwamba huyu jamaa kuna siku atanisimamia mtihani. Sijui umenielewa? Maisha yana siri nyingi sana. Kila unayekutana naye kuna eneo atakutana na wewe. Na kuna watu Mungu anakukutanisha nao ni kama anakutambulisha tu kwamba sasa mjue Shaddai. Huyu anaitwa Elishadai, sawa? Mjue Elishadai kwa sababu kuna siku ukiwa unaomba ajira yeye ndo atakuwepo ofisini. Kwa Mungu amekukutanisha umjue tu kwanza, alafu uende. Kwa kuna wakati unakuja kukutana naye tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima ujifunze. Maandiko anasema wana wa Isakari, watu wenye hekima, watu wenye akili za kujua nyakati, wajua mambo ya wapasayo Israeli kuyatenda. Kwa kuna watu Mungu akiwaleta kwenye maisha yako kwa sababu ya wakati, unajua haya majira ya watu napanda tu kitu kwenye maisha yao, kuna wakati wa kukivuna. Sijui umenielewa? Nakumbuka kuna wakati tunapoanza uongozi mgumu, wakati wa kuanza ule unahangaika. Lakini tunapoendelea endelea mwishoni huku mambo yanakuwa ni mazuri, neema zinakuja. Siku moja nimeenda Loleza, wale watoto wamenigia soda nyingi, watoto wa Loleza walikuwa na sherehe, mimi sikuwepo, akasema hizi tumwekee mwenyekiti. Mpaka mnacheka. Soda nyingi wameniwekea na keki nyingi. Nilikuwa na safari ya kwenda Mbeya Day, nikasema mama Mbeya Day siendi, wale watoto watanimalizia soda zangu. Nikazibeba kwanza mpaka ghetto. Nika kitu kadogo tu, lakini Roho Mtakatifu akanifundisha kwamba kumbe ile burden yote ambayo nilikuwa naifanya, kumbe kuna at least some little benefits ambazo kwa Roho Mtakatifu was teaching me kwamba kumbe kulikuwa kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa nini? Wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. The mysteries of time. Shetani ndo waga anacheza na sisi hapa tu. Aidha uvune wakati wa kupanda au upande wakati wa kuvuna. Unaelewa, ukipanda wakati wa kuvuna utahitaji kumwagilia sana because you are planting in a wrong season. Na ukivuna wakati wa kupanda utavuna mbegu au utavuna mimea ikiwa midogo. Kwa lazima Mungu akupe ile akili ya wana wa Isakari. Hapa ndo shetani waga anacheza na sisi kutuvurugia majira, yani kuvuruga majira maisha yetu anayavuruga vuruga kiasi kwamba tuvurugike kabisa. Lakini neema ya Mungu ipo. Mungu anaenda kutupa uwezo wa kuweza kutembea kwenye majira na nyakati. Yes. Uwezo wa kutembea kwenye majira na nyakati. Yusufu alijua tu one day umda natoka. Hiyo ni moja kati ya kitu inaitwa kingship mindset. Yaani alikuwa anajua one day mimi natoka. Na alijua kabisa umna, na alijua moja kati watakaonitoa ni mfalme. Ndio maana walipokuja wale watu akamwambia sikia, mkanitaje kwa mfalme. Alijua humu natoka, is a matter of time. Kwa unaposikia kuna kitu kinaitwa spirit of delay inafanya kazi in this place. Unaweza ukawa physically umedelay, lakini spiritually hujadelay. I'm telling you. Ndio maana hata delay unatakiwa uwe makini sana unavyokuwa unaidefine kwamba nimechelewa. You have to be very careful how you define it. Au define tu kwa vile vinavyoonekana katika namna ya nje. It take time kuamua kwamba umedelay au hujadelay. It take a lot of time, a lot of years in comparison tu. Sawa? Life is spiritual. Na Mungu anaenda kutupa siri.
Mungu yuko tayari azuie vitu fulani kwenye maisha yako ili akufundishe. Unajua Mungu Bwana. The mystery of time. Mhubiri 3 anakuambia, Mhubiri nadhani ni 11 si 3, kila jambo lina wakati wake, wakati wa kupanda, wakati wa nini. Anaelezea kwamba kwenye maisha kila mambo yaliwekwa kwenye wakati wake. Unajua kwenye ulimwengu wa roho, watu wanasema kwenye ulimwengu wa roho hakuna muda, ila I doubt. Nimekuja kugundua kwenye ulimwengu wa roho muda upo. Sawa? Ila hauna mwisho. Sawa? Lakini kuna time katika ulimwengu wa mwili ambayo ipo in this physical realm. Mungu aliumba kila kitu kifanyike katika majira maalum, na kuonyesha umuhimu wa majira akaweka na viashiria, vitu vya kutukumbusha. Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo anasema akaweka mwanga utawale huu uwe ishara ya majira na nyakati, kwamba hawa watu wakiona ya majira wajue wanatakiwa kupanda, wakiona hizi sign wajue wanatakiwa kuvuna, wakiona hivyo wanatakiwa kufanya hivi, wakiona hivyo wanatakiwa kufanya hivi. Mnanipata mpaka hapo? Shetani ndio huwa anakuja kutuvuruga hapo. Kuna familia zetu stagnation ilitokea hapo tu kwenye majira na nyakati. Tulifanya vitu ambavyo havikupaswa kufanya kwenye majira fulani. Wazazi wetu walifanya vitu. Yaani kuna watu unaweza ukaenda kabisa mpaka baba yako alipofilisika ukajua kabisa baba yangu alipoanza tu kufanya hii biashara alifilisika. Alipooa tu mke mwingine alifilisika. Alipofanya tu hiki kitu alifilisika, hiki alifilisika hapa. You can go to the point. Kaona kabisa hapa. Yaani alipoanza tu hii biashara na unaona kabisa haikuwa biashara inayompa Mungu utukufu. Alipoianza tu, baada ya miaka mitatu tukaanza kufilisika. Kuna kitu aliingiza kwenye majira ambacho hakitakiwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ratumasi, hata Roho Mtakatifu aliarrange mifumo ya maisha yetu. Roho Mtakatifu aturejeshe miaka iliyoliwa na tunutu na nzige kwenye maisha yetu. Ratumande lipo shataka ratamanda bakaya. Mungu atupe uwezo wa kutembea kwenye mifumo na majira. Mungu akupe binti uwezo wa kutembea kwenye majira na nyakati, na ukafanya sawasawa na yanayopaswa kufanyika. Raba. Kadri unavyozidi kumjua Mungu ndivyo unavyozidi kujua ni kazi sana kufanya sawasawa. Ukisoma maandiko anasema Nuhu akafanya sawasawa na maelekezo ya Mungu. Suleimani akafanya sawasawa na mambo ambayo Mungu aliweka moyoni mwake. You can take it simple. Yaani hata leo Mungu akikwambia dada, kesho wewe ndio unakuwa mwenyekiti wa wilaya. Natolea mfano maana kama umeanza kukataa umesema na kwenye uchaguzi siji. Hapana. Kuna binti moja nilikuwa namtania leo akaniambia na kwenye uchaguzi siji. Nilikuwa namwambia uongozi mgumu bwana. Shangaa sasa na wewe unakuja kuwa mwenyekiti wa wilaya. Akaniambia kwenye uchaguzi sitakuja. Hata ujiandae vipi, siku kikaa kwenye nafasi ndio utakuja kujigundua ni kazi kufanya sawa sawa. Yaani utakuja kujigundua tu there are a lot of mistakes. Sawa? Kwa hiyo you need the wisdom of God kujua. Na Mungu akikupa hiyo, yani utakuwa unajua, yani there is a way tu unaweza ukaangalia vitu alafu ukajua haya majira tunapaswa kuomba. Yani you know that hapa tunapaswa kuomba. Ukaangalia vitu ukajua hapa ili tuchomoke, hiki ndio tunachopaswa kukifanya. Radomasia. Niliwaambia viongozi wangu na narudia na kuliongea hapa, kama tutaenda chini to the ground, to the roots, kuwafikia watu, hii huduma it's a matter of days tu, it's a matter of years, itakufa kwa sababu ya majira tuliopo. Yani kama ndio maana tunaweka mkazo kwenye kanda. Msishangae kwa nini viongozi wa kanda siku hizi ndio mnawaona sana huko.
Tunaenda, kuna kitu kingine tunakuja nacho sasa hivi pia kinaitwa tumeziita cluster. Kanda itakuwa ina cluster. Kila kanda itakuwa ina clusters. Clusters zitakuwa zina viongozi. Kwa hiyo shule kama 3 4 zinaungana zinatengeneza cluster, zinakuwa zina viongozi. Sawa eh? Anaweza akawa labda tu mwenyekiti ndio akachaguliwa kutoka kwenye tawi la vyuo, lakini wengine wote wakakuwa viongozi wa sekondari. Sawa eh? Kombali sekondari pale Marama, sijui wapi ka cluster. Sijui huku Uyole Pankubi, Mponja, sijui Nsongwe Juu, sijui nini ka cluster. Na mnakuwa mna moment, mna siku mnakutana pamoja. Najua mkikutana kama cluster mnaweza mkafika hata 800. Maana mnakaa shule za karibu, mnaweza mkaja. Bwana Yesu asifiwe. Mkaangalia taratiba zenu, kama kuna Ijumaa moja mnaweza mkapata nafasi Ijumaa mnawahi kutoka, eh? Mnawahi kutoka, au Jumamosi mkishaenda shule mnawahi kutoka saa 7. Mnasema tukishatoka darasani saa 7 ndio joint mass yetu ya cluster kule. Kwa sababu tuna kizazi, kaka Ebeneza, tuna kizazi sasa hivi cha wanafunzi hawajui kuomba. Hao unaowaomba hapa, unaona hapa wanaweza kuomba. Hawa ni sample ya wengi kule, yani ni sample ya wachache sana ambao wamepata neema ya kujua kuomba. Kuna matawi unaenda mpaka unashangaa. La Mungu anawataka. Kwa hiyo we are going cluster wise kule chini. We are going kule chini kwenye cluster kule. Kule chini kule kabisa. Tusipofanikisha kwenye uongozi wetu watafanikisha wanaokuja. Lakini washuke mpaka kwenye cluster. Ukiona majukumu waga napigana sana. Ukiona majukumu yanatoka wilayani yanaenda mkoani, it's a matter of days, it's a matter of years. Huduma lazima ife. Yaani hiyo uhitaji unabii. Any strong institution is powerful to the ground. Ukitaka kujua CCM ina nguvu, usimwangalie tu Kikwete. Nenda tu kwenye mashina huku, ndio utakuja kujua why this party is powerful. Sawa? Kama ni mwana Chadema usinikasirikie, ni waseme na Chadema. Chadema pia is one of the party ambayo ina influence sana. Na asili yao kuna project moja alifanya mtu anaitwa Freeman Mbowe. Ilikuwa inasema sijui nini grassroots sijui nini, yani ilikuwa ni ku strengthen huku. Siku za kampeni ndio utawajua kwamba ni wengi na wanafujo. Wanajaza barabara yote hii akija Tundu Lissu. Si umenielewa? Kwa hiyo the power ikiwa inaenda juu, hiyo institution ni baada ya muda tu inakufa. Power inatakiwa iende huku chini. Yaani watu wakimuona mwenyekiti wa cluster, yani ni kama wamemuona mwenyekiti wa wilaya. Si umenielewa? Hiyo ndio institution ambayo ni strong. That is a strong institution. Na hata kwenye wilaya huwa nawaambia viongozi wangu, idara inakuwa powerful pale inapokuwa ina uwezo wa kufanya vitu vyote yenyewe. That is powerful. Viongozi wa dada wakati wanaandaa ibada yao walikuwa wanatamani kuna vitu niwasaidie, nikawa nakataa. Nikamwambia naweza mimi kuongea na huyo mtumishi, lakini ongeeni naye ninyi. Naweza mimi ndo nikamtafutia hoteli ya kukaa, ila kamtafutieni ninyi. Naweza mimi nikafanya kila, lakini kafanyeni ninyi. Otherwise hamtajifunza. You will be leaders, lakini mmeondoka, you have not learned. Bwana Yesu asifiwe. The secret of time and purpose and counsels and purpose. Kujua nini kifanyike wakati gani. What to be done at what time. Unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu. Maandiko yanasema Daudi akisha kulitumikia kusudi la Mungu katika wakati wake, katika wakati wake, katika wakati wake akalala. Kwa na wewe una kusudi la kulitumikia eneo fulani ambalo kuna wakati utafika itabidi uondoke, kwa lazima ulitumie vizuri. Na hilo kusudi limebeba vitu vingi kwa ajili ya maisha yako, vingi sana, vingi sana, vingi sana, vingi, vingi, vingi. Sawa eh? Naomba tusimame. Unaweza, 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 unatosha. Nataka tuombe kwa kumaanisha sana. Mungu achie the spirits katika maisha yako ya kuweza kutembea kwenye majira na nyakati, kujua kitu gani cha kufanya. Mwakasege kuna wimbo mmoja na wimbo, yani ningekuwa na ujua tungewimba leo. Anasema he touched me. Oh, he touched me. And now I see. He touched me and made me whole. Yani amenigusa. Amenigusa. Na sasa ninaona. Amenigusa. Nimekuwa mzima. Kuna namna Mungu anakugusa macho yako, unakuwa na uwezo wa kuona kabisa kinatakiwa kifanyike nini. Una uwezo wa kuwaona watu waliobeba vitu vyako kwenye maisha. Unakuwa na uwezo wa kuwaona. Mungu lazima aguse macho yetu ya rohoni, atupe hekima ya kutambua majira na nyakati. Radomasatakabala radubashetekereboshe. Binti, usio wakati wako wa kuolewa bado. Rabasakataba, ndo kwanza uko form 2. Rapatabakaya, hilo ni popo tu linakusumbua. Rimanemasatakaya radoboshatabaka ratabasataharaba ratabatabalakata ratabakaya. Endelea kuomba Mungu akupe roho. Roho wake Mtakatifu atembee katika maisha yako.